You can't deal. Wait, usinishike. What the fuck is wrong with you?
Tulieni kwanza.
Don't you touch me.
Sasa unataka unipige?
Dan.
Cheki, usinishike. Kama ni hiyo kutu as you claim, kama ni kutu ilikuwa inakusumbua.
Mm.
Well, hata ungeniambia mi ningejiofa kubaia hata dildo mi mwenyewe.
Sasa
Sasa kitu kenye unaongelea sijui dildo, sijui.
wewe unajua hiyo kitu ambacho ana
Mi hata sijui, ni mara ya kwanza nikisikia.
Well,
kwani au hiyo we dilido ni nini ambacho unazungumzia?
Uwe.
Na ni inatumika aje?
apparently
Si ningekuambia kama
Eh,
Juu pengine anaweza
ningekuwa nikijua
angejua.
kuwa jui,
ningekuambia.
unaona sasa venye unauliza sahii unauliza realistic questions.
Yeah,
Hivyo ndo ungefanya.
lakini kama ni kitu mbaya
Na mbona wewe
Ungefanya vitu ungeniuliza, ungeniambia, "Yo babe, I've been horny
yeah.
si unajua umeacha mwanamke nyumbani
for a while." Like,
Eh.
unataka aje?
kwani wewe ni mtoto huwezi
Sasa
sasa ulitaka ya kuambia anataka hiyo dilido ama ni nini?
jiongea?
Ungetaka kuambia juu sasa si uende ungeongea na bwana wako umwambie niko hivi, lakini unakuja lini?
Oh my God. Eh,
Lakini pia hivyo makosa ambayo ulifanya ni kutokuvumilia. Hata si makosa ni hiyo dilido.
yeah.
Juu hiyo dilido
singevumilia.
Kumvumilia.
ungetumia pengine kama ni vitu ya kutumia vibaya, ungetumia ingekudhuru. So kitu ambacho ningekwambia ama ungetumia ungezoea, hata yeye angekuja ungeona hiyo dilido ndio ya maana.
Eh,
Sasa kitu ambacho nakwambia, ungejaribu kumvumilia kama bwana yako.
yeah. Mm.
Sasa kweli ani nisamee
Ungemvumilia.
Okay, daktari, ndo ujue msichana hata ni mjinga.
turudiane aki, si unajua
Unajua wasichana wao hucheza wanaume.
Mhm.
Lakini msichana ambaye mpaka unaleta mwanaume in my fucking house, unamtumia pesa, umemjengea kwao, alafu wewe the same same you unanirudia hapa eti unataka
Ambayo unalipa surely. Mhm.
niambia
turudiane. What the fuck? Yeah.
Lakini hata wewe ni msherati, ulikuwa unanitumia ile wakati yote
Na unajua
we nyamaza, nyamaza, hata sikutaki saa hizi.
ukijua unarudiana na huyu, ha?
Nataka kurudiana
So ulikuwa unanitumia
Mbona sasa umtaki
na bwana yangu,
ile wakati yote.
Sharon?
simtaki,
So wewe sasa ndio umejua
Mbona umtaki na ulikuwa unasema ndo
simtaki,
umetumiwa bosi.
mwanaume wako?
simtaki, simtaki.
kitu ambacho naona hapa, huyu mwanamke anataka kurudiana na huyu kwa sababu unaona
Mm.
Eh, nataka kurudiana na yeye.
anataka kurudiana na yeye ndio ili alipe hiyo maloni ambayo amekopa.
Mm.
You think I'm that
Si
Oh.
stupid?
hivyo, si hivyo, siwezi mtumia aki, siwezi mtumia.
Juu mara ya kwanza daktari, mara ya kwanza Sharon alituambia hapendi huyu mwanaume, anapenda huyu.
Si ati ndio nilipe madeni kenye niko naye.
Yeah.
Sasa sahii unataka kumruka urudie huyu. Sahii sasa ndo unaona huyu ako worthy.
Okay, what's different now?
Wakati ako na pesa ama vipi?
Nini tofauti sasa hivi?
Eh, juu
Unajua tueleze nini ambacho inafanya huko.
Kama ni pesa, pesa zenyewe nilikuwa
nini inafanya?
Juu
nakutumia, nguvu za kiume huyu ndo alikuwa nakupa, si ndio?
Eh, anakupea.
Mi sikuwa nakupea.
si hivyo,
So, okay, what do you want from me?
Mm.
nimemiss kila kitu yako basi.
Nini exactly nini?
What?
What have you missed?
Nimemiss kulala na yeye, kumshika.
Mm.
Mm.
Sasa hii ndo una miss hizo zote
Na sasa
So you think I will sleep with you after sleeping with you know?
after with this guy.
Hatujawahi fanya kitu na huyu.
Hamjawahi
wewe uko na uhakika?
Kwani mimba alikupea na diffusion ama alikupea na diffusion ama osmosis?
fanya na mimba alikupeaje? Ama ilikuwa ile ya Roho Mtakatifu?
Mm.
Ilikuja
Are you married by the Holy Spirit? Ulipewa mimba na Holy Spirit ama
ulipe
Lakini daktari, huyu msichana ni kama ako na usherati, ni kama amenifunga na madawa.
Usherati leo ndio umejua usherati.
kwa nini? Mm?
Ni kama daktari, tukimalizana na hapa leo utanisaidia.
Hata sikupendi, sikuwa nikikupenda.
Nini fanye nikusaidie na wewe uliniita mimi niko mganga.
Mganga mara ya kwanza ulitusi daktari wangu.
Daktari, nimefuatilia kazi yako pale online, nikaona ni kweli inasaidia.
Mhm.
So ni kama huyu dem amenifunga mahali.
Na sasa unajua wakati
Mm.
Leo ndio umejua nimekufunga mali.
nilikuwa nakuambia ulisema na wakati
Huko
Eh, na wakati mlikuwa mnapendana hamkuwa mnajua hiyo.
Ukikula pesa zangu when you were quenching
Saa hii sasa shida vile imetokea ndo mnajua.
wewe nini nimefanya ujua nimekufunga?
my money.
Mm.
Huyu msichana venye ananitumia na unaona venye wanataka kurudiana na huyu bwana yake huyu.
Mm.
Oh, si mimi ni bwanake, mimi ni bwanake.
Hmm? At first kwani wewe ulikuwa wa nani?
eh, we ni bwana yangu sasa.
So who are you to her? We ni nani kwake?
Huh? Yeye ni kama alikuwa a wife, higher wife for me.
Oh, ulikuwa
Hired.
So napatianga mtu second chance aki
umemwajiri, no? What the fuck? Okay, daktari, is this even serious? Wewe unajiangalia, is it wewe ndo
aki nihurumie.
Na
Sinaomba msamaha mbele ya daktari na huyu.
jana ulikuwa na kiburi, si ndio? Wow. Sherifa, huyu alikuwa na kiburi jana, so can you believe like sahi
Oh my God. Yeah, nakumbuka. So
na ndio mimi
you
saa hii ndo
nakuuliza
are begging right now?
ako na interest kwako tena.
wakati unafanya hivi unafanya nini?
Mm.
Can you fucking leave me alone, damn.
Wewe nakuuliza wakati wewe unafanya hizi vitu zote unafanyanga ukijua kuna kesho ama unajuanga hiyo second chance ndio unajua ni
Mm. Huyu ni kama ajuangi kaa kuna kesho.
Aki.
Sharon, unajuanga kuna kesho kweli?
Mhm. Najua yenyewe.
Daktari, I had a lot of plans for this girl.
Yeah.
Like nilikuwa hata nimeplan like maybe nikikuja nipate umejenga, like hata ningekutafutia job place nafanya, like really.
Sahau hiyo yote, sahau hiyo yote aki.
Mm.
Sasa atasahau aje na ulimcheat surely?
So uliangalia tu short term stuff. Short term, really.
Hmm? Atasahau aje?
Na wewe bosi yangu, why you so stupid?
Ndio huyu bibi yako nimekurudishia na nimekurudishia mali yako.
Bosi, unaongea aje So juu umerudisha mahari, umerudisha dignity ama?
Yeah.
Bro,
Unajua Daniel,
Ah,
nishakurudishia kila kitu.
Daniel.
unajua nini? Tulia Daniel. Tunataka kujua ni nini hichi ambacho anajifanya kujifanya kitu kama mshenzi.
Yeah.
Na unajua sasa hivi ndio umerudisha pesa.
Eh. Mm.
Mimi kitu ambacho nataka sasa hivi tuongelelee hapa. Kabla hujafanya kurudisha, unataka urudishe pesa mwanzo ndio ili tuendelee na mazungumzo mengine. Pesa ambazo unarudisha, unataka kurudisha, unarudisha hizo pesa.
Pesa ngapi?
Peana hiyo account utume pesa.
Utume pesa.
tuma pesa yangu mwanzo.
Okay.
Send my fucking money, you ain't spared. I'm not sparing anyone.
Kwani simu gani hizo ambazo mkono?
Na daktari jana si alikuwa na simu ya smartphone.
Hiyo simu niliuza, ilibidi nirudishie huyo pesa zake.
Ilienda wapi?
Na sasa wewe tuma pesa.
Sasa wewe ujue
Hiyo
Okay, send my money.
utarudisha.
unajua ituuze kwa sababu sisi
Sisi ni pesa tu tunataka turejeshe mwingine. Aya, hata we hauna simu.
Nimwambie nilichanga changa nikauza simu ndo ijae nini pesa ya wenyewe.
Oh my God. Ona sasa hivi vile uko desperate, hauna hata kitu ya maana. Mm? Sharo.
Bro, when you was conching my fucking money, did you know you were gonna end up here?
Oh my God. Mm.
Sharon,
Daktari, nimerudishia huyu pesa zake na asiwahi nifuatilia kwa maisha yangu. Achana na mimi
Tuambie kama mpata.
Okay, bosi, kama ungekuja kwa life yangu mimi ningekufuatilia.
kabisa.
Okay, daktari, wezi, so you think money is the big deal here? Wewe uangalie venye umeniharibia time yangu.
Mm.
I invested in this bitch. Alafu wewe. Damn.
unajua makosa ambayo ulifanya D Rogers ni kuingia kwa nyumba ya mwana wa mwenzako na kuchukua huko.
Mm.
Na jana
Na si ati hakujua.
Juu alikuwa mjinga.
mlipiga kifua.
Na si ati hakujua.
Juu ni mjinga
Saa hii sasa ndo
Ulikuwa
mwanaume.
wewe unaona ni mjinga pia.
unajua.
Anakuwa mjinga.
Anakuanga mjinga.
Ni mjinga tu hivyo.
Unajuaje ni
Rogers,
Pia wewe saizi unaanza
mjinga?
imagine.
kuniita mjinga na ile wakati wote ulikuwa
Na ulikuwa ukikubali aje kulishwa na mwanamke, hata we naye
Oh my God.
Wow.
bila kazi, bila kila kitu, unategemea tu pesa ya bwana yangu.
Women, women.
Rogers.
na hiyo wakati wote ukiniambia mmekosana na huyu saizi unataka kurudiana na yeye, shida ilikuwa gani?
Okay, mimi nirudi bosi, nimekuachia. Mali ni yako.
Hata mimi sitaki, ndio huyo mchukue na nishakurudishia
Mali ni yako. Sawa.
Sasa nyinyi wote
kila kitu.
Na sikutaki, hakuna, narudi kwa bwana yangu.
mnamkana. Hata wewe sahii unamkana sasa.
Unarudi kwa nani?
Kwako.
Nenda na huyo Rogers wako.
Niende naye wapi?
I don't give a fuck.
Na hana kitu.
Oh my God.
Oh, wow.
Sahii sasa ndo unajua hana kitu.
Hana kitu.
Na hiyo nguvu ya kiume.
Hana kitu, ako na nguvu za kiume.
Na hiyo nguvu za kiume.
Unajua kitu, acha niwaambie kitu moja.
Mm.
Unajua naambianga watu wengi sana, hata Biblia ilisema na ikataja
Yes. Mm.
mtu ambaye ni mwanamke si ati anakuanga ni mwanamke. Rogers, natimai umeshuhudia kile ambacho kimeendelea na umefuata ile maandiko ambayo yameandikwa katika Biblia kuhusu mwanamke.
Mm.
Lakini kama hujayafuata, tafuta Biblia usome.
Shayafuatilia daktari, ndio nimejua kumbe nilijiingiza penye sikutarajia.
Wewe ulifuatilia ukajua mwanamke ni nani.
Mwanamke ni pia ni nyoka tu venye iliandikwa tu kwa maandiko.
Huyu alipambazwa akili daktari.
Ndio umejua leo mwanamke ni nyoka.
Saa hii umesikia amekugeuka kama kinyonga.
Alipumbazwa akili huyu.
Saa hii tu dakika hii.
Na mbona ulikuwa
Na jana mlikuwa mnapigana kifua, anakutetea nini nini, mkasema sijui sisi ni wachawi.
Eh, wakipendana huko.
Saa hii amesema nini?
Mm.
Wewe una akili. Umegeukwa mara moja. Sasa una kitu, una nini?
Kabisa.
Unaenda kwenu kwanza kesi ya shamba. Lakini kama ungekuwa na kwako kwenu ama ungekuwa huko kwako, haima maneno ingetokea, na kama ungepata pesa ungejenga kwenu.
Mm. Haingetokea kabisa. Mm.
Hiyo ndio sasa shida imetokea. Sasa ole wako.
Mm.
Daktari, sikujua itafika mahali hapa.
Ole ni wako sasa.
Kama ningalijua mapema.
Sahii sasa ndo umefunguka akili.
Hebu wewe ongea na bibi yako. Mimi nakupea dakika, ongea na bibi yako.
bibi yake mgani? Mi si bibi yako,
Ongeeni mkiwa naye,
Wewe tu,
hakuna.
mimi nakusubiri hapa.
Narudi kwa
wewe tu.
Mimi nakusubiri.
mzee wangu.
Ongea na mzee wako.
Siwezi sema kitu naye tena.
Mzee wako mgani?
You no talk. No, don't you? No, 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 fuck.
Aki, nihurumie tu mara ya mwisho.
Mm.
Check it.
Sharon, kuna kuanga na second chance, lakini sijui kama Dan atakupea. Dan, are you willing?
No, there are second chances. You know, once bitten, twice shy.
Yeah.
Nihurumie tu aki.
So I'm one hell of a guy.
Ya mwisho tu.
I don't shut.
Kumbuka tukiwa na wewe. Kumbuka hizo masiku zote.
Hauko unakumbuka hivyo ukiwa na mzee. Yo, bro, come kiasi.
Usiniite bro, nishakurudishia pesa zako.
Come kiasi.
Achana huyo mambo yake.
Ah, oh, so
Hakuna.
Achana na huyo.
No.
come bro.
Tulieni kwanza tuongee.
No, no.
Nakupea bibi yako. See, I'm handing her over.
I can't deal with you again.
Simtaki, simtaki.
Eh.
Yeah.
So you can't deal.
Wewe usinishike. What the fuck is wrong with you?
Tulieni kwanza.
Don't you touch me.
Sasa unataka unipige?
Dan,
Cheki, usinishike. Cheki. Niachilie bana.
Unataka unipige?
Bosi. No bibi yako, come and take your wife. Umesikia bosi?
mtulie
No,
Anakuja wapi?
kwanza.
nishakuachilia
Kama uchukue
Dan,
mzee,
bibi yako bosi, bosi,
Dan,
nishakuachilia mzee.
bosi. Bosi, najua
yo,
Deal na yeye
sasa ushanilipa
Dan,
mzee, deal na yeye mzee.
bosi yangu. Bosi yangu. Bosi.
Dan, Sharon, so enda
Bosi yangu. Bosi.
Ah, mimi sisemi kitu.
useparate your man.
Bosi. Bosi yangu. Bosi. Bosi. Daktari unajua ameniwestia time bana. Umeniwestia time bana. Eh?
Tulieni, tulieni kwanza.
Bosi, umeniwestia time motherfucker.
Dan, Dan, relax.
Mse ameniwestia time bana.
Relax. Okay, relax.
Kaa chini hapa.
Tulieni.
Daktari, mse ameniwestia time.
Tulieni
Tulia.
What the fuck?
kwanza.
And you have the guts to
We solve this thing.
Keti chini.
Dan,
question me.
Keti hapa.
tulia at least to solve everything.
Keti chini.
Keti hapo.
Si wewe badala uende zako.
Daktari, you don't know how it feels to be betrayed, man.
I know.
Like,
I know, Dan.
Tunaelewa, tunaelewa.
bro, nisiwahi patana nawe kwa barabara. I bet you.
Bro, ndio huyu mke wako nishakuachia na
Wewe enda zako, bado unaongea nini?
Sasa kitu ambacho kitu mimi nataka kujua. So umerudisha pesa na umempea pesa, umepokea pesa, uliangalia ukapata umepokea. Na umepokea pesa. Kitu ambacho nitakwambia na nitakwambia hivi. Usikie kuanzia sasa. Wewe umejua kila kitu vile imeenda, vile bibi amekufanya, venye bibi yako amekufanya. Huyu amesema hataki mambo ya kurudiana bibi yake. Amekuachia bibi. Na umepata bibi kwa wazi na kwa halali. Sasa utafanya bibi yako mambo, hamta block mtu. Yeye pia ataenda na maisha yake na nyinyi mtakuwa na maisha yenu.
Na nyinyi mtakuwa na maisha yenu.
So yeye amekataa.
Hatuendi mahali na huyu.
Sasa si ni bwanako.
Bwana yangu wapi?
So daktari
Si mara kwanza ulikuwa una claim ni bwana yako.
Ah, bwana huyu ndio bwana yangu
Sasa mbona unamruka? Umeshinda ukimruka.
Msichana ni mjinga. What are you fucking talking about?
Umeshinda ukimruka Sharon.
Fuck!
Sasa utaki wewe unataka na wewe mwenyewe unataka amekukataa.
Simtaki huyu. Mimi nataka mzee wangu wa kitambo.
Na amekukataa.
Mzee wako yupi? Ain't your man.
Wewe fanya hivi Rogers, na nitakwambia hivi. Na nimekuwa nikiangalia mambo pale. Kitu ya kwanza uliharibiwa.
Daktari.
Kwa nini ulitumia mambo ya ushirikina kwa huyu jamaa?
Nani huyu mtu?
Ndio akusikize.
Ndo akue under you. Wewe ndo unampanga. Oh my God.
Lakini yeye hiyo vitu ambayo ulifanya sasa unaona hakuna faida, imekupea hasara.
Haina kabisa.
Hakuna kitu imekusaidia.
Sasa ni yeye analia akiomba msaada.
So kitu mimi nitasema, mimi sina mengi ya kusema. Rogers, mimi kitu tunasema hapa, pesa zimepatikana, umeregesha pesa. Hakuna story nyingine ambayo tunaongea na hatutaki vita. Wewe kitu ambacho tutafanya, wewe jua hivi utafanya kuanzia leo. Wewe enda fanya hii kesi yako ya nyumbani na shamba, lakini mtu wenyewe ampata pesa zake na usionekane tena na mambo ingine ya vita. Huyo acha apambane na maisha yake na wewe muendelee muishi pamoja.
Kama mtaendelea kuishi pamoja.
Hiyo nayo daktari. Daktari, hiyo nayo hatuwezi. Huyu mwanamke huyu hata hatuna mtoto na yeye alitoa mimba yote. So hatuwezi endelea na huyu mwanamke.
That's what you get ukitafuta msichana mjinga kama wewe. Sawa?
Bro, usiniite msichana, usiniite mjinga.
I ain't your bro, sawa? Mi si brother yako, sawa?
Usiniite mjinga.
Wewe ni mjinga. Do you think whatever ulifanya na umse, you think it was wise?
Ndio bibi yako.
Wow. Bro, sijui ni kama utosheki ama ni nini bosi yangu.
Ongelesha bibi yako mrudiane mambo yenu ya nyumba mrudiane.
Okay, bro.
Tulia, tulia, tulia. Tulia hivi. Kitu ambayo iko hapa Daniel, tulia. Rogers umepewa bibi na kitu ambayo iko, hakuna kesi nyingine ambayo tunaongea. Mimi kitu ambacho nataka ni wewe sasa utaweza kwenda kufanya kesi ya nyumbani. Yeah. Na yeah, malizana na kesi ya nyumbani na pia sisi tunataka kuelekea.
Amalizane kwanza na kesi yao.
Umenielewa? So wewe malizana na kesi yako ya nyumbani kuliko vita.
So daktari, mimi utanipata pale nje.
Umetuma pesa.
Oh, they just go together.
Utaki hata kuongea na bibi yako.
I don't Ah, daktari, nipate hapo nje. Thank you for giving me back my money. I never wanna see your fucking face, okay?
Si nimekuambia aki.
I never wanna see your fucking face.
Nitakutafuta.
Rogers, sasa tunaelekea.
Nitakutafuta kila mahali.
Wewe kitu ambacho nitakwambia, wewe na bibi yako mjue vile itakuwa. Vile itakuwa.
Sasa mimi sisi tunaelekea, sisi tumeondoka na tushapata kila kitu ambacho tumepata, juu mmenizungusha kidogo, lakini ninashukuru tumepata na sisi tunaelekea.
Tushamalizana na nyinyi. Yeah.
Msichana wangu, mimi nataka kukimbia nifanye, kuna kazi ambayo nashughulikia na niko na watu wengi sana wananisubiri na niweze kufanya kazi zao.
Okay. Eh,
So hamna haja kupoteza wakati kwa sababu pia kuna watu wananitafuta kwenye simu wanipati.
sawa.
So ninataka nielekee pale nikafanye moja mbili tatu.
Okay. Okay.
Tunataka tuelekee, sijui utasema nini, njoo hapa tukaondoke ama vipi?
Okay. Thank you so much, my daktari.
Nataka tuelekee na wewe tuzungumze kidogo pale.
Okay.
Yeah. Sababu hawa watu ambao wamebaki hapa si watu ambao wako na akili, kwa sababu wapangane wenyewe.
Eh, mjue vile mtapangana, sisi tumewaacha, tumeondoka sasa.
Rogers, mimi nakuacha hivyo. Ukiwa na wakati utanitafuta ukiwa mwenyewe.
Sawa daktari, nitakutafuta.
Lakini ungetaka kuambia nini watu? Kuna jambo la naona ni kama unataka kusema. Ungetaka kuambia watu kuhusu vile unaona nafanya kazi.
Yeah.
Daktari, ni pale nimefuatilia online yako pale, nikaona mambo yako ni kweli, naweza saidia watu pia.
Yeah.
Mi nataka nikutafute siku moja, sijui kama utanisaidia unitoe kwa huyu mwanamke amenifunga sana. Naam, hiyo tu ndio yangu.
Haina shida. So mimi nashukuru na ndivyo iko.
Ni sawa.
So tumepata na ndivyo iko. Sharon, uko na kitu cha kusema?
Sina ya kusema.
Una ya kusema? So msichana wangu, mimi naelekea.
Okay.
Nataka tuelekee tuweze kuona vile itavyokuwa, kwa sababu lazima tuweze kufanya kazi na lazima tuweze kupambana na kazi moja mbili tatu, kwa sababu tunapofanya kazi ni lazima tufanye kazi zote ambazo zinahitajika, na tukitafutwa lazima tutafutike.
Yeah. Lazima na tuhakikishe kila mtu amepata haki yake. Yeah. Kabisa.
Sasa kitu ambacho nakueleza, tunashukuru sana tumeweza kupata mali ya Daniel, hata amekuwa na hasira sana. Watu wameelewa amekuwa na hasira, hajakuwa anacheza, anangeweza kuzungumza lakini amekuwa na hasira sana.
Eh, lakini ameweza kupata pesa zake zote.
So ampata kila kitu yake na mimi nashukuru.
Yeah.
Mtu yote ambaye anataka kunitafuta akupigie simu na atapata namba yangu na atapata usaidizi.
Okay. Yeah.
Tunasaidia ndoa, tunasaidia mali kuibiwa, tunasaidia magonjwa, kila kitu, shida zote ambazo mtu anapitia tunapambana na yeah.
Eh, yote tunasaidia. Yeah.
Akikupigia simu ataweza kupata namba yangu.
Okay.
Na mna tatizo, mimi nashukuru na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Thank you so much, my daktari.
Nakutakia wakati mwema, mimi nakusubiri hapo tuondoke.
Thank you so much, my daktari. So guys, as you have seen, umeona vile mambo imekuwa, tumeweza kukuwa na Dan hapa na tumeweza kushughulikia everything that they were owing him na tumeweza kurudisha pesa zake na ako satisfied, but ni vile amekasirika kidogo. So guys, kama unataka usaidizi yoyote, we are available, I and my daktari, bora tu unitumie request, then I'm sure nitaenda kusaidia. So guys, tupatane siku ingine. Na mni reach out na msisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe, ndo tukidrop tu video hivi you are notified na utaweza kuwatch our videos. So tupatane siku ingine, bye.